Karibuni sana watazamaji na wasikilizaji wote wa channel hii ya Sister Dr. Juliet Wangui Macharia, na nawapenda sana na ninawashukuru wale wote ambao wanafuatilia katika vipindi hivi na wengine wameweza kunufaika sana kwa mafundisho haya. Na nawashukuru pia wasikilizaji wa Radio Tumaini ambao mara nyingi wanategea tegea hapo kwenye siku ya Alhamisi, muda ni ule wa saa 1:30, ili kuweza kujifunza mengi kutokana na yale ambayo napenda nifundishe jamii. Na leo napenda kuongea jambo ambalo mara nyingi watu hawapendi kulisikia, au mtu anapokuwa amelitenda anaonekana kama vile labda ni mtu mwenye dhambi sana. Na leo ni kuhusu jambo ambalo tunaita abortion. Abortion tunasema ni ile hali ya kuavya mimba au hali ya kutoa mimba, kwamba alikuwa mjamzito lakini kwa sababu hakutaka ile mimba ikue au hakuwa tayari kutunza ile mimba, basi mtu anaamua kuitoa. Na mara nyingine haya yametendeka kwa siri mno. Wengine wakiavya mimba ikiwa ndogo sana, wengine kuavya mimba wanaona ni sawa, ni haki yao. Na mimi nalizungumzia hili kwa sababu namba ya watu au akina dada au akina mama ambao wanaavya mimba, yani ni ile kutoa kwa kusudi kwamba sina haja. Sina haja. Na mara nyingi tumeona mambo haya yanatendeka kwamba wengine wana, kama umebeba ujauzito basi kwa sababu huhitaji, basi una haki ya kuitoa. Wala sidhani kama ni ukweli huo, lakini ni jambo ambalo linaongelewa na ni jambo ambalo linatendeka. Lakini kuja kuliongelea swala hili ni kwamba namba hii inazidi, na sasa hivi ninajua namba itaongezeka tu. Tumeweza kushuhudia pia kina dada wengi wadogo wadogo sana, miaka 12, 13, 14 wameweza kubeba ujauzito wakiwa katika very young age. Na sio hilo tu, hawa ni wale ambao kwa kweli wamelichukua hilo jukumu, hata kama mwingine hakuwa ameolewa, yupo labda kabeba kapata ujauzito akiwa bado miaka hiyo basi ya early adolescent, tunaweza kusema miaka 12, 13, 14, lakini akaamua kubeba ile mimba mpaka basi akajifungua. Tunawapongeza hao na tunawatia moyo. Lakini pia kuna namba ambayo hatuongelei sana, na hawa ni wale ambao wanaavya mimba, yani basi tu kaamua kutoa ile mimba. Lakini leo napenda tujifunze about abortion. Na abortion manake ni kwamba mtu ameweza kupata ujauzito akaamua kutoa ukiwa bado mchanga mno au ukiwa bado haujafika wiki ya 28 kulingana na setting zetu hapa kwetu Kenya au kwa ujumla katika Afrika. Lakini ukienda kwa ndugu zetu wanasema kwamba abortion labda mimba imetoka before 22 weeks. Lakini wacha tuende na hii yetu, kwa sababu setting zetu tunasema kwamba any pregnancy ambayo inatoka before 28 weeks basi ile ni abortion. Lakini hii tunaita, hii ambayo nataka kuongelea leo ni induced abortion, yani mtu amependa kuitoa ya, kwa lugha lingine ambayo haina matamshi mazuri, tunaweza kusema kwamba it's illegal, kwa sababu hata kwenye sheria zetu basi hairuhusiwi, na ndio manake wengi wanakuja kisiri au wengi wanakuja kwamba wameshaichokoza ile mimba. Lakini kwa nini mtu afanye abortion? Wengi wengi huona kwamba kupata mimba sio kitu na kutoa mimba sio kitu. Kupata mimba is not a problem and even aborting is not a problem, but you are wrong. Sio sahihi.
Mtu anapotoa mimba, kumbuka kama wewe mama yako angekutoa mimba usingekuwepo. Na wengi labda kwa namna ambazo watu wanapenda, kwa sababu a human being tuna what you call a natural law in us ambayo inatushtaki hata kama mtu hakukuona umefanya jambo lako mwenyewe, but kuna sauti ambayo iko ndani yetu, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, and we cannot say no to it, it is there. Kama si Mungu basi usingekuwepo. Kwa hivyo uko vile kwa maana Mungu alikupenda, Mungu akaona ni vyema kukuumba. Kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu sisi wenyewe. Kwa hivyo we are precious. So and if we are precious, then sisi ni watoto wa Mungu, kwa maana katuumba kwa sisi ni fumbo yani. Sasa angalia unavyoamua kwa akili zako labda, au labda umeshauriwa vibaya, kutoa kiumbe kisichokuwa na hatia. Unaamua tu kukitoa. Fikiria, ingekuwa ni wewe mama yako amue kukutoa, usingekuwepo. Sasa kuna dhana ambazo mimi sikubaliani nazo kwamba mwanadamu akiwa bado kwenye zile early stages, early weeks za kuumbwa, basi bado si mwanadamu. Kama kuku asipotaga yai, hatuwezi kuwa na kuku. Na yai ya mwanamke isipokuja ikashikana au tunasema conception, Kiswahili nacho kigumu, na mbegu ya mwanaume, mtu hawezi umbika. So the moment, that precious moment ambapo yai linakutana na mbegu ya mume na hapo hapo uumbaji unaanza. Creation of a human being does not start after some weeks. It begins the moment the sperm and the ova come together, and by God's grace a human being starts forming. Na hapo ndipo tunaposoma mambo ya kisayansi tunasema kwamba ili mtu aumbike basi zile cells zinakutana, there is exchange, yani kuna exchange za mambo, vitu kama vile tunasema chromosome and all that. There's so many things. Tunaweza kusema scientific issues plus God ama nasema theological ama ndio vipi, yani huo uumbaji, even a human being tunajaribu kueleza, lakini ni Mungu peke yake. Sasa kama Mungu ndiye anaruhusu hiki kitu kiumbike, who are you to take it away? Kwa sababu sometimes we take things for granted. Sasa si wahukumu, lakini mara nyingine tunakosa elimu, ndio maanake tunafanya mambo kama haya. Sasa wakati huo ambapo uumbaji unaendelea na ile tunasema transportation, kwa sababu mbegu ya mume na yai la mwanamke huwa hazikutani ndani ya yule uterus. Mara nyingi hata zinakutana nje ya uterus, zinasalimiana huko, zinajuana, zinaanza sasa zinapo form, zinaanza sasa kusafiri pamoja. Lakini katika ile usafirishaji ambao wanasema 5 to 7 days, wanatoka all the way, labda hata mara nyingine huko karibu na ovary, karibu na fallopian tube, wanasafiri pole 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 mpaka sasa wanapotafuta ni wapi watakapojizamisha, where the implantation will take place, huwa tayari hizi vitu viwili viko pamoja. It is one thing, it is not two. Na a human being is already there. Ndio manake the mystery of God is leading this, kwa sababu tayari uumbaji umeshatendeka. Yai likiwa peke yake lisipopata mbegu ya mwanaume litatoka.
Mbegu nazo za mwanaume, hata however healthy they are, kama yai haliko tayari, they will not form a human being. But hapa tunatengeneza mwanadamu kwa maana Mungu ameruhusu. God is in the process. Another the implantation ina take place. Alafu najigundua, nimeshabeba ujauzito, and you are not happy about it. Unaamua kuavya ile mimba, unaamua kumeza dawa, wengine wanaamua kwenda kuchokonolewa huko, wanatolewa. Ushawahi jiuliza ni madhara mangapi hawa watu wanayapata baadaye? Because tumezoea kuua kwa mabunduki, chukue mapanga labda, lakini this is a silent way of kuondoa uhai wa mwanadamu. Yeah, tunasema it is a choice of somebody kuamua kwamba ni nizae nisizae, it's a choice, well and good. Lakini upande huu tunasema as much as is your choice, lakini kumbuka hicho unachokitoa, it is not a flower, it is not a stone, it is not just a matter, yani tuseme tu ni kitu tu. Huyu ni mwanadamu, huyu ni mwanadamu. So abortion ziko aina nyingi, lakini leo napenda niongee ile abortion ambayo mtu mwenyewe ameamua kuitoa, because the numbers are increasing. We are so much worried about it. We are so much worried. Ni nini ambacho kinatendeka? Kwa nini hii bado haijatugonga kwamba what we are doing is not the correct way? It is not correct. It is not correct. It is not correct. Na ndio manake haifanywi hadharani. Ndio manake hata wale ambao labda wanaenda kuifanya, it is too expensive. So unapoavya ile mimba, na wale ambao wanakuja wengine wanawasafisha na nini, sometimes unaweza kuinterfere with the endometrium wanapokuwa wanaigwaruza, yeah, when they get it out. Hii inaweza kuwa either it is induced or not induced. The moment the inner layer ama ule ukuta wa ndani wa uterus unapopata scars ama makovu, tayari sasa umejiweka kwenye shida ambayo inaweza kukuletea madhara baadaye. Kwa mfano, mojawapo ya shida unaweza kupata sasa, kama leo likovu ni likubwa sana, basi implantation ambazo zitafuata baadaye zikawa hazifanyiki, na ukawa sasa mimba tu zinatoka tu zinatoka tu zinatoka tu bila wewe kutaka. Sasa mara nyingi watu kama hao ambao kwa bahati siwezi walaumu wala I cannot judge you, but what the message I'm trying to pass around ni kwamba it is not right. Yule mtoto tunapomkatizia maisha, na kwa sababu hatumtaki, hata the way we dispose them, wengine warushwe kwenye mto, wengine wawekwe kwenye makaratasi ya nylon, watupwe huko. Mimi kama mamangu angeamua kunitoa, nisingekuwa hapa nikitoa huu ujumbe, nisingekuwa hivi nilivyo. But my mom alibeba ile ujauzito na akanizaa, and here I am, and I congratulate her. Mimi ni kuwatia moyo wale ambao wanajikuta kwamba mimba umeshapata ujauzito pasipo kutarajia. Najua maisha ni magumu, na wengi mara nyingine wanajikuta katika hali hiyo kwa sababu labda wanaangalia hakuna namna, but we also have homes ambazo they can take care of these children. Tuna watu ambao wanaweza kusupport in one way or another.
Bora tu umejieleza. Lakini mimi najua vijana sasa hivi wapo, watu wamemaliza form 4 nini na nini, people are happy enjoying. In case you find yourself in that situation, please don't abort. Don't abort that child. Afadhali uzae, uombe usaidizi, and these children can be taken care of. Don't kill. Don't abort. Let us give them a chance to live. Hujui nani atakutunza. Hujui ni nani atakuwa na wewe wakati ule unahangaika. That child, huyo mtoto ambaye hana nguvu ya kuongea, huyo mtoto ambaye he's helpless, labda ndiye atakuwa msaidizi wako. Let's give them a chance to live. They need to live. And we are here speaking on their behalf. Let us give them a chance to live. Let us do that. Please usisahau kusubscribe to my channel so that we can continue learning more about health and about issues pertaining whatever we are seeing currently in our society. Thank you and God bless.